Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Nafahamu kuna changamoto ya mawakala. Serikali sasa iko kwenye hatua za mwisho kuongeza idadi ya mawakala katika maeneo ambayo yana upungufu wa mawakala ili wakulima waweze kuinunua mbolea jirani na maeneo yao. Ukinunua mbolea yako utapokea message inayokuambia ndugu Hussein Bashe, umenunua mifuko 10 ya mbolea. Kama sio kweli, piga simu namba hii, utaona namba, toa taarifa kama namba yako ya siri itakuwa imetumika, ili serikali iweze kufuatilia na kuwachukulia hatua watu wote ambao watakuwa wanaiba mbolea za ruzuku. Mwisho, niwaombe viongozi wa ushirika, nyinyi ndio mna wakulima na mna mtandao. Leteni maombi Wizara ya Kilimo ili muweze kupata fursa ya kuuza hizi mbolea za ruzuku kwenye maeneo yenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaishi na wakulima jirani. Hali ya hewa sio nzuri sana kutokana na utabiri wa hali ya hewa. Niwaombe wakulima, mvua za mwanzo zitakazonyesha, nendeni mashambani mkapande. Sasa hivi kidogo Lake Zone mvua zimeanza, lakini sio nyingi za kutosha. Tumeruhusu kuuza mazao, lakini hakikisheni mnabakisha mazao yenu ya kutumia nyinyi na familia zenu. Wewe kalime, kavune, hifadhi kile ambacho unahitaji kutumia nyumbani kwako wewe na familia yako. Cha ziada uzeni, kwa sababu kwa muda mrefu katika nchi yetu tuligeuza mazao ya wakulima kuwa mali ya umma. Mkulima anaenda shambani yeye, mke wake na watoto wake, akivuna tu unamkuta kuanzia mtendaji wa kijiji, DC mpaka waziri anamwamulia mkulima kwa nini asiuze mazao. Jukumu la mkulima ni kulima, na hiyo ndiyo biashara yake, kama ambavyo mimi na duka, kama ambavyo wewe una stationery, yeye ile eka moja yake ndiyo biashara yake. Niwatoe hofu, hatutakufa njaa nchi hii. Serikali ina reserve ya chakula cha kutosha, na sasa tumeanza kuuza chakula katika wilaya ambazo bei za mahindi zimepanda sana. Tumeanza kupeleka na ukanda huu tumeanza kupeleka Geita, tumeanza kupeleka Sengerema, na hivi karibuni tutapeleka Ukerewe, tunapeleka Bunda. Tutakuwa tunaangalia maeneo ambayo bei zimepanda sana, serikali itapeleka mahindi kuyauza kwa bei ya chini ya soko. Hiyo ndio jukumu la serikali, sio jukumu la serikali kufunga mipaka ili wakulima wapate hasara. Niwatie moyo, biashara kubwa katika dunia hii sasa hivi ni chakula. Kunatokea matatizo ya ukame, na niwaombe watu walioko kanda ya Ziwa, serikali ya awamu ya sita sasa tutaanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwa kutumia maji ya Ziwa Victoria. Mungu katupa maji, tutaanza kuyatumia maji hayo, na tunaanza design kuanzia Tarime mpaka Kagera ili tujenge miundombinu ya umwagiliaji kwa neema ambayo Mungu ametupa badala ya kusubiri mvua.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.